Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli, tashwishi namna hiyo.
Exactly.
Huyu ni nani?
Na
Mbona na trend sana?
oh, Zuwena Bibi Zuu.
Bibi Zuu. Tashwishi namna hiyo.
Exactly.
Kati ya nyimbo ambazo zina stori kubwa yenye kuhuzunisha na yenye kufurahisha kwa ndani yake ni stori iliyopo kwenye wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Zuwena.
Naam. Naam. Naam.
Tashwishi imenijia kichwani.
Naam.
Ni kwa nini ametumia jina la Zuwena na wala sio Agnes au Rose?
Oh! Tabia.
Tabia ya Zuwena na Zuu.
Tabia ya Zuwena au tabia ya jina Zuwena. Zuu.
Na
Niseme tu kina Zuwena wao huwa ni kwamba hakubali kuishi mwenyewe kama mjane.
kama mjane.
Anapokuwa amepoteza mume wake, sasa anaamua kutafuta mume mwingine wa kuishi naye.
Na na na
Hiyo ndio tabia ya kina Zuwena. Lakini pia sasa Zuwena wa kwa Diamond tuliyemuona, yeye alivyoenda kutafuta ikabidi aweke machaguo, maana huwezi kujua yupi ni yupi.
na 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 na
Anaweza akaamua kwamba atembee na we Ganse, kumbe na yeye ni kipita njia. Kwa hiyo yeye akaamua akuze wigo.
na
Kwa hiyo akafanya kama ni mpenzi search.
ya mpenzi search, bongo mpenzi search.
Mpenzi search, ya bongo mpenzi search.
Na
Kwa hiyo alivyokuwa anatafuta bongo mpenzi search, akakutana wengine na wenyewe wanamsearch, alafu wanapita hivi.
tashwishi namna hiyo.
Na exactly ni dukunywe.
Swali la udukunyuku, ulishawahi kusikia harusi ya Bi Zuwena labda na Bwana Musa?
Oh! Bado ngumu kumeza, sijawahi kusikia, ila mimi nilichowahi kusikia ni kwamba kuna mtu anaitwa Bibi Zuwena, ila sio ndoa ya bibi harusi Zuwena.
Ngumu kumeza. Na ila sio bibi harusi Zuwena.
Kwa hiyo kuna majina ambayo huwezi kuyasikia yakifunga ndoa, kama jina kama cha usiku huwezi kulisikia, ila unaweza ukasikia tu kafumaniwa.
Kama yapi cha usiku? Kwa kweli sijawahi kuona harusi yake.
Kwa hiyo kuna aina ya majina ambayo kina Ashura, kina Mwaija, Mwajuma.
Kina Ashura Mwajuma.
Kwa hiyo wale unawasikia tu kafumaniwa, lakini huwezi kumsikia anafunga ndoa kesho, huwezi kusikia.
Na anafu kweli harusi ya Ashura wapi?
Wapi utaisikia? Na hata ukijitahidi sana utakuja kusikia tu ndoa yake imevunjika, unashindwa kuelewa alifunga lini ndoa.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Tashwishi kidogo kwa Bizu Zuwena sasa.
Bizu na
Kwa nini alikuwa na nywele nyeupe? Kwanza sifa gani za wanawake wenye mabridge meupe? Wewe unazijua ni zipi sifa?
oh! Mpenzi search.
Ya mpenzi search.
Mpenzi search au bongo mpenzi search.
Na
Tabia ya wadada wenye nywele nyeupe mara nyingi huwa wanatengeneza competition ya kutafuta mpenzi, mabwana, ili waweze kumpata bwana mmoja ambaye ni best.
mabwana na ya na
Sasa wanapokuwa wanafanya ile search ili waweze kuleta ile competition kubwa, kwa hiyo wanaamua kutengeneza bleach.
na na huku wakivuta sigara na kunywa pombe hawaachi wadada wa hivi na
Exactly, hawaachi. Na niseme tu hii ya sasa, hii bleach ya kung'aa kama hivi nyeupe unaikuta kwa Cutting Master
nyeupe pale pale Sinza.
pale maeneo ya Mlimani City kwa Cutting Master.
Na
So niseme tu sasa Cutting Master akiendelea kuzitengeneza bleach, akumbuke na kutengeneza mbrichi
na mrich ambao utakuwa na kwa kina Ashura sasa.
kina Ashura.
Tachwichwi
Exactly. Na tumwambie tu Cutting Master akiwa anawatengenezea mbrichi, basi awatafutie na wachumba.
Tashwishi kweli kweli.
Exactly.
Hii tulikuwa tunaiona kwa Wakongo, lakini sisi wa Tanzania tumeongeza.
Naam.
Ukimuona mdada mwenye bleach hivi lazima awe na hereni kubwa kama goli la netball.
Naam. Naam.
Uhusiano wa kuvaa hereni kubwa na bleach na hapa kidoti ni nini hasa kwenye kutafuta mabwana,
Oh! Kulenga
kulenga na kudeka?
na kudeka. Kwa hiyo unapokuwa unaona hizi heleni kubwa, anamaanisha zilizokaa kama ringi, anamaanisha kwamba uje unaweza kulenga bwana.
Na na bwana na
Lakini unapokuja kurudi katika hizi pua, imetobolewa pua, maana yake utaweza kunitunza, kunihudumia.
imetobolewa na yeye kunihudumia
Kwa hiyo unapokuja kurudi kwenye nywele na kope juu za bandia na nyeusi, anakuambia nikipauka nikawa na hii rangi utanivumilia, utaniweza?
na kope juu za bandia, utaniweza, utanivumilia na kuniweza,
Kwa hiyo wanamaanisha.
na
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Lakini pia unaporudi kwenye bleach kama hili, utanipeleka kwa Cutting Master.
utanipeleka wakati master.
Kwa hiyo inakuwa ina tafsiri, inakuwa na tashwishi nyingi.
Tashwishi na tashwishi.
Exactly.
Lipstick zenyewe zina kazi gani kwa Zuu?
Oh! Mtamanisho.
Mtamanisho, mdomo mtamanisho.
Mdomo Tamanisho. Unapokuwa unaona lipstick kama hii, ina maana manake kama ameshakuambia habari za ringi, bleach, wanja, pua, kidoti. Kwa hiyo anamaanisha sasa kwamba kama umevimudu vyote hivi, hapa na kulembea mdomo na kutamanisha, kwa sababu matumizi umeshatoa, sina budi. Exactly.
Tashwishi namna hiyo, tashwishi kweli kweli.
Exactly. Na tashwishi kweli kweli.